Madhabahuni, vaa nguo za heshima zenye adabu. Na tunaposema vaa nguo za heshima, sio kwamba Mungu ukikaa nusu uchi ndo anayekutamani. Mungu hana shida. Mungu hata ungekuwa uchi yeye hana tatizo. Tatizo liko na sisi ambao tunaabudu wote. Ukituvalia nguo za uchi, unatutoa kwenye uwepo, unatuondoa, tunaacha kuconcentrate na Mungu, tunaanza kuangalia uumbaji wa Mungu huko hapa pembeni, kwamba hey, Mungu ameumba hey. Sasa sisi hatukuja kushangaa uumbaji wake, tulikuja kuja kumwabudu muumbaji. Sasa kuna watu kizungumza hivyo, hey, Mungu anaangalia roho, Mungu hashughuliki na ni sawa, Mungu anaangalia roho. Sasa sisi ambao hatuangalii hiyo roho yako, yani sisi hatuna ugomvi wewe na Mungu wako. Kwa Mungu ndio maana chumbani kuna sometime tunavaa unaomba umevaa kanyasa uko chumbani, Baba, na Mungu anakusikia. Mungu asemi hey, hey, hey. Ah, Mungu hana shida. Umevaa kanyasa kako, hey Baba, nakemea. Baba anasema sawa, kemea, vunja. Hana shida. Lakini sisi kwa kuna mambo mengine tuhurumie sisi. Ukivaa nguo useme hii wataionaje? Mimi na Mungu hatuna shida, lakini wale naabudu nao. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu wana vichwa vigumu, utafikiri maajenti shetani anawatuma waje watuvuruge. Kana koma kabisa. Hayawahusu. Mimi mambo yangu na Mungu hayawahusu. Ndio sisi yako na Mungu hayatuhusu. Lakini ukitujia hapa uchi unatusumbua sisi. Sisi ndio tunaopata tabu. Haya macho hayajafa. Na miili yetu sio ni marehemu. Hapana, tuko hai. Miili yetu ina sensi, inafanya kila kitu, ina operate, akili zetu ziko sawa. Ndio maana tunazaa watoto. Sisi ni wazima. Nimemkwaza mtu. Nimemkwaza mtu hapo. Mwangalie jirani yako. Ukiona amevaa vibaya vibaya, huyo ndio niliyemkwaza huyo. Lakini bahati nzuri kwamba hatarudia kuvaa hiyo nguo ya ovyo. Kuanzia sasa atatuvalia nguo za heshima. Amen. Ndio. Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi. Tunamwambia Mungu Baba yetu, sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta watu hao tuishi nao, maana watatupunguzia stress, maana hawatatusumbua. Yaani ukikaa na mwanaume anayeabudu halisi hatakupa stress. Mama anayeabudu katika halisi, huyo mama hatakusumbua. Watoto ambao wanamwabudu Baba kiuhalisia, wako katika roho na kweli, watakutengenezea ushuhuda. Ushuhuda wako utakuwa sawa. Watoto wataibeba ibada yako kwa mataifa kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Mkristo, ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa mwimbaji, ni mtoto wa nani. Wakati mwingine watoto wametuharibia shuhuda. Kwa tunamwambia Mungu, unasema waabudu halisi ndio unaowatafuta, sio wewe tu, hata sisi tunawatafuta hao. Lakini swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Mungu awatafute wakati watu wamejaa makanisani? Kwa nini ufike wakati umuulize